Karibu sana kwenye dakika 10 za Live Talent ya CMB Bright TV. Dereva wako naitwa Modizo. Kama kawaida bwana, ukiniona hapa lazima niwe na kukumbusha kidogo, kukupa knowledge, kwa sababu binadamu tumeumbwa kusahau, na pale tunaposahau tunakumbushana. Na leo bwana, nakukumbusha kwamba hata kwenye hilo kundi la wanaokusifia na kukuombea upate, wapo humo humo wanaokuchukia. Kwa hiyo ni kuwa na umakini tu kati ya kuchambua nani wa kwenda naye, nani wa kumweka nyuma, nani wa kumshirikisha kwenye majambo, nani wa kunini. Hayo sasa atakuwa ni maamuzi yako. Karibu sana kwenye show, niko na mwanangu Spender, bado tuko kwenye sehemu ya pili ya mazungumzo ya kwetu, na hapa bwana tutapiga story mingi kidogo ndani ya dakika 10 nyingine. Bwana, tumekutana tena sehemu ile ile, kipindi kile kile, lakini tumekutana sehemu nyingine nyeti zaidi. Tuwakumbushe tu ambao wanakufuatilia sasa hivi, anahitaji kwenda YouTube pale, anaipataje kazi, kabla tujarudi kwenye maswali ya kwetu.
Ya kazi anaipata YouTube, ana search tu Spender, nyimbo inaitwa Nalala.
Okay.
Ya ambalo jambo ambalo asilisahau ni kusubscribe, kulike na kucomment.
Tuwe tunafanya hivyo kwa washikaji zetu ambao wanajitafuta, alafu maswala yanaenda uzuri zaidi. Ilikuwaje umepata management haraka haraka hivi mzee wangu?
Ya management kwanza timu iliniamini.
Sawa.
Ya timu iliniamini kwa sababu nina kipaji and ilitokea nani kama challenge hivi kwamba ilikuwa inatafuta wasanii. Tulikuwa kama wasanii 10 hivi. Kwa hiyo tulivyoenda pale alikuwa anatakiwa msanii mmoja kwenye hiyo watu 10.
Okay. Okay.
Tukaenda pale tukaimba nyimbo Mungu si Asmani, nikapata bahati ya kuwa mimi ndo nimeshinda.
Bwana, hongera sana, hongera sana kwa sababu ukiwa na watu 10 humo kuna watu wa hip hop, kuna nini, kuna nini, mpaka ameonekana mmoja, sio kwamba alitengenezwa aweze kupewa hiyo nafasi, ni talent ambayo anayo na kujiamini, na hii ameifanya kwenye kazi ya Nalala. Nimeisikiliza na kutazama video nikasema yes, acha nimpe saluti kutoka hapa CMB Bright TV. Bwana, chukua maua yako haya.
Nashukuru sana.
Chukua kabisa maua yako mzee mwenzangu.
Nashukuru.
Lakini pia kwenye mazungumzo ya kwetu umeona hapo nyuma hapo kwenye screen ya kwetu unaona kuna video inapita ambayo tumekata sauti. Hiyo ni moja ya video ambayo tunaichambua hapa tunazungumza. Mzee wangu, nimeona kwenye chupa kuna Vix ambao wamesimama, wamependezesha video.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukawa point ya?
Vixen kwanza Kilubi mwenyewe director ndo aloturushia picha za Vixen. Kwa hiyo tukawa tunawachagua.
Unachagua. Ulitumiwa wengi wengi kidogo.
Yeah, wengi wanafaa.
Kwa ukasema hawa wanafaa kuwa kwenye Nalala. Aina noma.
Yeah.
Bana, hapa katikati tumeona kuna vingi vinaendelea, huyu akimtukana huyu, huyu akileta story hizi, yote kwa yote game inaenda tu.
Yeah.
Wewe unaamini bifu msanii kwa msanii inaenda kupoteza game au inanyanyua mziki kwa sababu wanazungumziwa sana kwenye media?
Yeah, yote mawili yanawezekana.
Sawa.
Inanyanyua mziki kwa kuwa watu wanapenda watu washindanishwe. Bongo hii kuna timu fulani na timu fulani. Kwa hiyo kitendo cha kushindanishwa watu wanashinda sana mitandaoni kushindanisha hizo beef. And inashusha mziki kwa sababu hizo timu zinazoshindanishwa au wasanii wangeungana kufanya jambo, basi mimi naamini mziki wetu ungeenda mbele sana.
Hongera sana mzee wangu.
Yeah.
Na hii pia tunazungumza kwa sababu tunaona mara huyu asalimiani na huyu, lakini baadaye wakikutana kwenye majambo muhimu salamu zinatoka.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tunaona kama wanatutengeneza hivi.
Yeah.
Unamfahamu mwanadada Zuchu kutoka WCB pale?
Yeah, nafahamu.
Unafuatilia pia kazi zake?
Nafuatilia.
Una ndoto kuja kufanya naye kazi?
Ndoto hiyo ipo
Na kazi ambayo unatamani kufanya naye yeye, unataka kushirikisha umshirikishe?
kabisa. Vyote vyote. Yaani akinishirikisha itakuwa vizuri zaidi.
Na tutaua.
Kabisa.
Basi sawa. Huyu ni mwanadada ambaye hapa juzi kati alisimamishwa na shirika au shirikisho, sijui hata nitumie nini, kutoka kule Zanzibar kuto kufanya show kwa sababu ya vitu vyake ambavyo vilitokea kule, na kule ni nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kusimamishwa yeye kuto kufanya show Zanzibar, wewe umejifunza nini kwenye tasnia ambayo pia na wewe unafanya?
Nimejifunza kwamba inabidi wasanii tuwe tunafanya sanaa yetu kuelimisha jamii na sio kupotosha.
Sure.
Yeah. Dada Zuchu amefungiwa nyimbo yake kwa sababu kuna maneno aliyatumia katika show ambayo sio mazuri.
Sio mazuri.
Yeah, ndio maana akafanya hivyo.
Okay. Lakini mwisho wa siku anaendelea kupambana kuhakikisha Zuchu haitoweki kwenye masikio ya Tanzania, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Ikiandaliwa show sasa hivi, yani ile gari ambayo inawabeba wasanii, si ndio?
Yeah.
Ina wasanii wote ambao unawajua wewe, labda tunakwenda Morogoro kufanya show, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa kuna siti moja ambayo siti hiyo anatakiwa aamke mtu akae mtu.
Yeah.
Yani mfano Kwenye hiyo siti gari imejaa, imebaki siti moja, na kwenye hiyo siti kuna mtu kakaa.
Yeah.
Yaani hapa nazungumzia wasanii wote unaowajua wewe wakubwa wako kwenye hiyo gari, lakini kuna msanii mkubwa amechelewa kwenye hiyo gari, na kuna siti anatakiwa mtu aamke ili msanii huyo akae.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mfano tufanye gari imejaa, alafu kachelewa, sijui nimweke nani sasa ili tuende sawa.
Yeah.
Yoyote basi, wewe utapointi yoyote, lakini target yangu nataka kuona gari imejaa
Yeah. Na mimi nikiwemo ndani.
na wewe ukiwemo mule ndani.
Sawa.
Yaani siti ambayo mtu anatakiwa kuamka akae, mfano ni siti yako wewe.
Yeah.
Sasa inahitajika mtu huyu mmoja ndo akae, alafu gari ianze safari.
Yeah.
Lakini sasa gari imejaa na huyo mtu ni wa muhimu.
Yeah.
Sasa katika hao watu wa muhimu wamekuja watu wawili pale, anatakiwa mmoja ndo apande, wewe uamke akae huyo mtu.
Yeah.
Mara pap amedondoka pale Diamond Platnumz na Ali Saleh Kiba. Unatakiwa uamke kwenye siti umpishe mmoja wapo.
Yani nitafanya kitu gani? Ya kwanza nitainuka kumpisha mmoja hapo, lakini kwa sababu gani nitafanya hivyo? Kwa sababu kwanza kwenye game kama unataka usapotiwe, kwanza have a respect, uwe na heshima kwa waliokutangulia kwenye sanaa, pia kiumri.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo unaposema Alikiba na Diamond ni mablaza kama unavyojua. Kwa hiyo nitainuka kama na mablaza na pia ni wasanii ambao wanatakiwa waheshimiwe.
Kwa wenyewe watajiangalia nani akae.
Ya watajiangalia nani akae.
Kwa hiyo pia kwa heshima Diamond anatakiwa ampishe Alikiba kwa sababu ni brother yake kwenye game.
Ya ni blaza yake ya.
Basi sawa mzee mwenzangu, itakuwa imekaa vizuri. Unaamini ndumba kwenye muziki kwamba niroge ndo nitoboe?
Ushirikina. Ushirikina hapana, sio sahihi, sio sahihi.
Sawa.
Siamini.
Kuna wasanii wamepotea na wanafanya vizuri, mfano kuna wanangu wanafanya game.
Yeah.
Unajua kabisa ukimsikiliza ni producer, pia ni msanii, anafanya poa sana lakini hasikiki.
Yeah.
Unawaza ana studio, yuko home kwao, lakini game mbona haiendi?
Yeah. Yeah.
Si ndio? Unaweza kunitajia mmoja
Wasanii. Kuna watu wengi, kuna wasanii wanaojulikana kabisa
ambaye kapotea kwenye game,
kapotea kwenye game
lakini ana studio kwao hapa hapa nini, maisha yanaenda, lakini hatumsikii tena kwenye game.
ya Mungu.
Ya Mungu kapotea kwenye Sasa shida ni nini unafikiri?
Ya Mungu.
Ni ndumba au ni nini?
Mimi naamini mipango.
Okay.
Yani labda yeye Mungu ana mipango yake ambayo bado hajaiweka sawa. Naamini ikikaa sawa atarudi kwenye game.
Atarudi kwenye game na atafanya kitu kikubwa zaidi.
Yeah. Sana naamini.
Ushawahi kuwa na ndoto ya kutoka na msanii ambaye tayari ana jina sasa hivi kama alivyofanya Whozu kwa mwanadada Wema Sepetu?
Ya, na ndoto hiyo kwa sababu nataka mziki wangu uende.
Kwa lazima tuingie huko.
Ya, ila sisemi sana kwa sababu na mahusiano pia.
Sawa.
Yeah.
Tuko kwenye tafrija imeandaliwa pia na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Ukawekwa na mwanadada Ambalulu pale.
Yeah.
Huku yuko Gigmane, huku Ambalulu, wewe uko katikati.
Yeah.
Simu yako haina salio.
Yeah.
Unataka kumcheki meneja wako kumpa mipango. Utamuomba nani simu kati ya Ambalulu na Gigmane? Unapiga nao story tu, BASATA wanazungumza sheria zao zile na nini.
Yeah. Nitamuomba Gigi.
Gigi mwanao sana.
Gigi, yeah, Gigi.
Alafu Gigi yuko peace, sema tu watu hawaelewi.
Peace kabisa.
Una mpango pia wa kufanya kazi na Gigi?
Nitafanya naye.
Haina noma mzee mwenzangu.
No.
Ukiachana na hii kazi ambayo tumeichambua kwenye mazungumzo yetu ya sehemu ya pili, ni kazi gani nyingine ambayo ushawahi kufanya?
No. Kazi ya mfano hii nilotoa nalala. Kazi nilofanya niliwahi kufanya nyuma kidogo way back, lakini haikuwa official kama hivi na haikuwa na pushing kama tunavyofanya na Vanilla.
Ushamcheki Manza kumwambia mama chupa limetoka, najua kama hauna smartphone mimi nitakopa tu, alafu mwisho wa siku ikufikie ucheki ninavyopambana.
Mamangu ana smartphone, babangu ana smartphone na wananifuatilia sana.
Wakasema mwenetu amekuwa huyo.
Ya, ametoa.
Amna zile attention. Sasa mbona kama ulikuwa karibu na watoto wa kike?
Ya, attention zipo ila kabisa alizungumza.
Mama alizungumza jambo. Alisemaje tena bi mkubwa naye kaona chupa alafu anaona kama mazingira sio.
Ya, naona kila siku clip za watoto wazuri zinatumwa. Cha msingi anachoniasa kwamba nitulie, nisiwe mtu wa wanawake wanawake sana.
Bwana. Sawa.
Yeah.
Bi mkubwa yuko sahihi sana bwana, kwa sababu vijana sometimes kuna njia tukiziacha tukaingia kwenye njia hizo basi tunajikuta tunatumia tu na mwisho wa siku times zinaenda.
Yeah. Yeah.
Mimi bwana na brace hii kazi na naamini Team Media kutoka CMB Bright TV tutapita kwenye akaunti yako pale kuhakikisha tunaleta vurugu za comment mingi ili Watanzania waone kwamba vile tunavyofanya.
Yeah.
Ushawahi kupiga kura kumchagua kiongozi yoyote yule?
Kula. Yeah, nimewahi.
Anakufanyia haki sasa hivi.
Yeah, anafanya yake.
Na anasimamia kila kitu kinaenda sawa.
Anasimamia ya.
Basi tumpe maua yake kwa sababu anapambana, kila kitu kinaenda sawa.
Kabisa. Ya, maua yake apewe.
Haina noma. Katikati pale ndugu yetu Professor J alipitia maradhi na aliumwa na dua zikawa nyingi za Watanzania na nini.
Yeah.
Mwisho wa siku alipopona aliamua aanzishe Angels ya kwake kwa sababu ya kuwasaidia watu wenye matatizo ya moyo.
Yeah.
Kitendo kile alichokifanya na uvumilivu aliovumilia juu ya maradhi yake imeleta funzo kwenye maisha ya kwetu.
Yeah.
Ulijisikiaje?
Yeah, kwanza nilijisikia vizuri and nimefurahia alichokifanya kwa sababu kwanza kinasaidia watu waliopitia changamoto kama yeye, and pia kinawasii wanadamu wawe watu wa kusaidia watu. Yeah.
Jambo zuri sana amelifanya Professor J, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa wepesi juu ya vitu ambavyo anafanya, kwa sababu ameamua kusimama kwa gharama ambazo amepoteza kujitibia.
Yeah. Amen. Yeah.
Mtu asingekuwa na hizo mawazo kusema kwamba nakwenda kufungua jambo.
Yeah.
Ndani ya dakika 10 za sehemu ya pili ya Live Talent ya CMB Bright TV, kuna mwenetu bwana kitambo kidogo alikuwa anaitwa Man X.
Manex, yeah.
Shei kuimbaga na Duri huyu jamaa.
Yule sex.
Ngoma inaitwa Mipango sijui. Ushai kuisikiliza ile kazi?
Yeah, nadhani ila kitambo, yani kitambo sana.
Kitambo kidogo, Mipango sijui nimechezea bahati na nini.
Yeah. Yeah.
Na hapa target yangu ni kwamba nataka kuelewa mipango yako baada ya hii kazi ya Nalala kutoka kwako. Kabla mwaka hatujamaliza, ndo kwanza tunautafuta tafuta.
Yeah.
Kuna project hapa katikati zitakuja au kila mwaka tunaachia kazi moja?
Yeah, project ziko njiani kama ninavyoongea hapa, tukipindua Ramadhani kuna project inaweza ikaingia.
Inakuja.
Yeah, kuna project.
Hivi ushai kuambiwa unaimba kama nani kupitia hizi kazi ambazo unafanya?
Nashukuru Mungu comment hizo sio nyingi sana kwa sababu huwa sipendi mtu kunifananisha na fulani. Kwa sababu huyo fulani anaofananishwa anaimba na bado yupo.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikaimba zaidi ya huyo ninayefananisha naye.
Hakika.
Yeah, watu wananiambiaga naimba kama Jay Melody, lakini hilo swala sio wengi, nachoshukuru.
Hivi wakati hujatoka toka hapa hujaachia chupa, kuna watu ulio approach kidogo kutesti mazingira na nini, wakakujibu shiti sana. Baada ya chupa kutoka zikatumwa tumwa sana message kwamba bwana acha nikufikirie na nini.
Yeah, unamaanisha mastaa? Mastaa hapana. Sijawahi kufanya hicho kitu kwa sababu
Lakini ushawahi kumtumia star yote link ya kazi yako?
ya link na nachoshukuru wamesupport.
Shukrani sana kwao ambao wamesapoti.
Na wamesupport.
Sasa mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi, nataka tu kuelewa walifuatilia mechi hizi za timu zetu kubwa siku hizi mbili ambazo wamecheza.
Yeah.
Simba alicheza na Al Ahly, Yanga alicheza na Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Ulicheki hizi game?
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Pole sana, lakini tunaamini tunakwenda kupindua matokeo.
Nashukuru. Allah bless.
Basi kila kitu kikae sawa.
Yeah.
Nikikwambia sasa hivi niambie mchezaji gani alicheza vizuri zaidi kwenye game ya Al Ahly pamoja na Simba?
Kibu.
Dennis.
Kibu Dennis.
Anapambana sana mwamba huyu. Basi sawa, una lolote lile?
Mimi nashukuru kwanza kuwepo hapa, nashukuru mashabiki kwa kunitazama. Kikubwa nachowaomba sana ni support yao, kwa sababu nimeandaa kitu kikubwa, kitu kizuri, naamini watakapoenda kukisikiliza YouTube wataenjoy sana bro.
Basi sawa, naamini Watanzania ni watu wanaopenda vitu vizuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Uzuri wa hii nyimbo bwana, unaimiliki. Cha kwanza, unaweza kuingia YouTube pale alafu ukaangalia process za kuidownload ikabaki ya kwako, si ndio eh?
Yeah.
Lakini pia unaweza kuingia YouTube pale, umewekea na audio pia.
Kabisa, iko blog zote zote duniani.
Kwa hiyo mtu anaweza akaingia Google pale akaandika
Akaandika Spender na Lala naipata.
akaipata akaidownload akasikiliza vizuri zaidi.
Yeah.
Kazi ambayo unaweza kusikiliza wewe na familia yako, mmekaa mkajifunza vitu vingi kutoka kwenye hiyo ngoma, alafu mambo yakaenda uzuri zaidi. Ni kazi ya Zuku, iko vizuri ukisikiliza kwenye gari, midundo imenyooka. Bwana, mimi nikizungumza sana nitaambiwa kama nakupigia promo, lakini moja ya kazi bora kabisa.
Yeah.
Na mimi naombea kwa wale ambao watahitaji kufanya remix ambao tayari wana title kwenye jamii, hii ndio time ya kusupport, si ndio?
Kabisa.
Ushamtumia Vani link.
Van Boy.
Wewe mtumie link tu pale DM, ni jamaa ana support sana.
Yeah. Yeah, nishafanya hivyo.
Ushafanya hivyo, naamini atarejesha mrejesho baada ya kuisikiliza.
Nishafanya. Yeah.
Tumepiga dakika 10 nyingine hapa, nimeona sio mbaya. Hapa katikati bwana tumekuwa na wasemaji semaji kidogo.
Yeah.
Huyu msanii huyu ana wasemaji huyu, msanii huyu ana wasemaji huyu. Una mpango wa kutafuta msemaji wako wa kukusemea?
Mpango huo sina kwa sasa.
Lakini atakuwepo.
Atakuja.
Au hii ndio kazi ambayo manager atakuwa anafanya.
Yeah, hiyo ni kazi ya manager pia.
Kwa hiyo nikisema kwamba yuko Kariakoo pale tunazungumzia kazi ya Nalala, asizungumziwe mtu mwingine.
Yeah, kabisa. Ni manager atafanya hiyo kazi.
Wale sometimes wanaleta pia energy ya wewe kuhakikisha unaendelea kupambana.
Ila Nao wana, yani ujue wanaitwa chawa, sio?
Hivyo hivyo.
Ya chawa huwa wana depend msanii unampa nini, maana hawafanyi bure wale.
Hakusifii tu. Hata kama hujapendeza wanasema umependeza.
Hawausifii kama usifii. Yeah, lazima.
Hapa ndo kwenye tabu ya machawa.
Yeah.
Hauna akaunti ya benki lakini utakwambia una mamili. Ili mradi tu umemtoa chochote kitu.
Yeah. Yeah, yeah.
Bana. Haya sawa. IG ya mwanadada gani ambaye ni star hapa Bongo? Aidha anafanya movie, anafanya siasa, anafanya Bongo Flava. Yaani ukitaka kulala unapita kwanza kwenye IG yake kuona ameposti nini. Wa kike lakini.
Kwa jina nimesahau kidogo, lakini ni dada aloact na Alikiba. Utu.
Kwenye utu yule Vix yule.
Kwenye Utu kuna yule Vixi. Yeah.
Hata mwenyewe sema namfuatiliaga, sema sasa sijamuelewa kidogo.
Yeah.
Kwa nini unamfuatilia yule sasa?
Kwanza ananivutia muonekano wake.
Una mpango wa kufanya naye kazi, labda tumweke kwenye chupa linalofuata.
Yeah. Maybe.
Okay.
Yeah.
Hivi unaona kilichomkuta Jay Melody kwa Aunty Ezekiel ni zari au ni maisha tu ya kawaida?
Je, Melody Kusa.
Kusa, nilisahau kidogo, nitaka unikumbushe Kusa.
Kusa. Kusa kwanza ni mapenzi, alafu pia ni Zari. Maana ukisema Zari, wale wamekaa chini wamependana.
Kila kitu maisha kaenda sawa.
Imetokea kitu kimeenda sawa. Kwa hiyo maisha yameenda sawa. Kwa hiyo ni mapenzi.
Bana, hatuna kingine cha kuzungumza, tumemaliza hivyo dakika 10. Mcheki Instagram pale, mwanangu atakukumbusha IG zake na Instagram huko na nini unampataje, alafu kila kitu kinakuwa sawa. Cha muhimu tu ukiona unashindwa kudownload kazi ya kwake jamaa, naamini atakuwa na group za kusupport music, atakuunga huko, alafu unakuwa unaendelea kushow love kwa kushare kazi zake mbalimbali. Kwa mara ya mwisho kabisa, wakumbushe akaunti yako ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube.
Yeah, Instagram napatikana kama spender_music. TikTok pia napatikana hivyo hivyo. Facebook napatikana kama Spender.
Kwa challenge tumeanza kuzipokea rasmi.
Yeah, tumezipokea rasmi.
Kwa hiyo mfano mimi nataka kutuma challenge ya kwangu sasa, nimesikiliza kazi ya Nalala kutoka kwako, naituma tumaje?
Yeah. Yeah, unaweza ukatuma kwa namba yangu ya simu
Hapo kwenye namba twenzetu 06 77 87 37 68.
06 77 87 37 68.
Hii ni kwa sababu ya challenge.
Yeah, challenge.
Haina noma, turudie kwa faida ya wao, kwa sababu naamini kuna wenyetu wanapenda challenge.
Yeah.
Wadada wakiwa saluni, hii kazi ni kazi ya kudondoka nayo, kwa sababu ni kazi iko poa sana.
Yeah.
Namba ya kutuma challenge ya kwako, kazi inaitwa Nalala kutoka kwa Spender.
Yeah.
Ndio hivyo.
Tunarudia tena 06 77 87 37 68.
Yes. 06 77 87 37 68.
Yeah.
Bana, fanya hivyo utakuwa umechangia nafasi ya kumsupport ndugu yangu anaitwa Spend, kazi inaitwa Nalala, moja ya video kali kabisa pale YouTube inapatikana, audio pamoja na video.
Yeah.
Jukumu ni lako. Nini unataka kumiliki? Umiliki vyote, audio pamoja na YouTube. Sisi tunasema hilo ni jukumu lako. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV.